Sisi kitu hatupendi ni usaliti.
Watu wa mlima,
Unataka kutuletea kisirani sasa, kisirani ya nini, my friend?
Ukitusaliti tutakuchukia.
Situngojee tena, iko uchaguzi ingine.
Na ni mbaya kwa sababu hatupendi usaliti.
Uchaguzi ni ile ya 2022.
Tunangoja siku hii inakuja tumalize.
Na mkikaakaa vile mnakaa tena, shauri yenu, mambo itaharibika tena huko mbele.
Hatuna shida sisi tukipenda mtu tumependa, tukikataa wewe tumekataa.
Wacha nijipange kidogo.
Eh? Siogopi mazungumzo, ile mtu unaogopa ni wewe,
Our brothers and sisters from Mount Kenya told us msiguze mlima.
kwa sababu sisi ni waungwana.
And we agreed we were not guzaring mlima.
Sisi kama watu wa mlima tuko nyuma ya Rigathi Gachagua.
But there is an unwritten rule that we don't guza it if you don't guza Raila Amolo Odinga.
Eh? Pahali yote umeenda umeharibu.
How Raila comes in, we don't understand, because the only focus of Honorable Raila Amolo Odinga is to get AU chairmanship. Yes.
Ulikuwa kwa Moi ukaharibu, ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu, umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea.
I want to tell our leaders from Central Kenya, the time is gone when you would con your own backyards using Raila Amolo Odinga as a scarecrow. That you say that if you do Raila this, Raila that, and you get elected. It is now time to deliver on your mandates for you to be elected.
Wewe ni Mkikuyu.
If super people were to elect me, they'll elect me on my work, not because I have attacked another leader.
Wewe unajua mambo ya Kikuyu kuliko mimi. Hata kama umeoa Kikuyu, wewe umekuwa Kikuyu.
So I want to tell you, focus on your mandate on serving other people. And the same way we told you, do not goose, you told us not to guza mlima, and we listened and we respected your opinion. Lakini kama umeguza Raila, sisi tunaguza mlima.
Wakikuyu ni watoto ya Mau Mau na hawarudi nyuma, wakiamua wamefanya nini?
Wacha madharau bwana, wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari, na nimemwambia uchaguzi sasa imeisha.
Ngojea tarehe 9.
Do what you want. Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume chief. Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko. Na mtu akiwaambia mnafunga kanisa, si muje mfunge.
Usikuje kunipotezea wakati, uchaguzi imeisha. Wewe kama uko na maneno jipange 2027.
Si mfunge. Mfunge. Stupid.
Wacha mimi nifanye kazi ya wananchi pale 2027 nitakungojea.
Nikuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God. Some of you guys, you are misleading this nation. Na chuma kiko jikoni. Chuma kiko jikoni. Naongea kama mtume. Huyo Ngai mwathakanake ni akumtengura. Huyu Mungu mnacheza naye atawatoa kwa jiko. It is too much.
Hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Amend hizo parliament zenyu za Gachagua. You can't amend the gospel. Na hata Gachagua mumutoi. Amumutoi.
Please, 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 please.
Mkitoa Gachagua mtakulana hata nyinyi.
19, wakati Uhuru Muigai Kenyatta alitafuta msaidizi wa kumsaidia kuendeleza maendeleo ya Kenya, ulisema ni Raila mbaya. Leo hii unakuja unatuambia serikali ambayo wewe ulisimama kwa gari ati Rigathi Gachagua ndio mbaya. Mimi kwanza nataka kutahadharisha baba Raila Amolo Odinga, nikiwa mfuasi wako, nikiwa mtu amesimama nyuma yako ukikula tear gas, ukipigwa bunduki na William Ruto, after amemaliza kutumia Gachagua, you are next. After William Ruto amemalizana Gachagua baba, sisi watu wa ODM ndio next. Kama iwapo Rigathi nani William Ruto anamnyanyasa Rigathi Gachagua ambaye ametumia pesa yake akamletea watu zaidi ya milioni 5, sembuse sisi ambao hatukumchagua, sisi atatufanyia nini wananchi? Nyinyi hamkuchagua Rigathi Gachagua na hamkuchagua William Ruto. Ananyanyasa ule mtu alisimama na yeye kwa gari, na sisi wenye alikuwa anapiga tear gas hapa pipeline. Mnakumbuka nyinyi vijana tulikuwa na nyinyi akitaka kuulia baba hii pipeline. Msijifanya mmesahau. We must remember the evil that William Ruto has done to Raila Amolo Odinga. Na William Ruto hautajipanguza uchafu yako na sisi. Na kesho we are requesting all youths, all the country, kila mahali ambapo mko mjitokeze kwa public participation.
Muambie William Samoei Ruto no to bullshit. If you are not keeping Gachagua, you are also getting out of power. Hiyo ndio kitu. Hatuwezi toa pickpocket atuache mkora wa bunduki. We cannot do that. And William Ruto, I have told you severally and severally, you do not qualify to become the president of this country. Huwezi kuwa president ambaye ukijibizana na kijana unamuendea. Mnaua mtu, mnamweka kwa ngunia, mnamtupa kwa wale. Kijana mkibishana naye anashikwa, anawekwa DCI, anafinywa, anafinywa kila mahali. Hawa wengine magavana tumeona the moment serikali yako mtu akikosana na mtu anamsodomize, wanamfungua hadi boot, alafu mnarudi kutuambia kuna serikali iko hapo. William Ruto, your government must style up. And if you're not going to style up, sisi kama Wakenya tutakumake ustyle up. Remember, hauongozi mama zetu na shosho zetu, unaongoza kizazi ambayo ilisoma time ya Mwai Kibaki, mimi nikiwa beneficiary namba 1 wa free primary education. Hautakuja kutunyanyasa. Ukiuza ndege nini, uwanja wa ndege, tutaambia mama zetu umeuza uwanja wa ndege. Saa hii tunasikia umenunua Boeing sijui 10 na ngapi, tutaambia wazazi wetu umeiba pesa ukanunua ndege. Na Mr. President, kama unafikiria wewe utapata president wa nini, deputy president wa yesa yesa, si Kenya. Na hiyo US na hizo nchi zinakutaka sana. We are donating you for free. Enda huko. Enda uwaongoze. Kama kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you. Mimi wacha niwaambie watu wa Azimio, tusikuwe wajinga. The moment Raila will lose AU seat, God forbid, Kimani Kimanugu ataanza kuzunguka hapa. Ataanza kuzunguka hapa akisema ule mtu wa kitendawili nilimwambia haezi kuwa nini chochote, huyu mtu wa kitendawili ameingia kwa serikali yetu akatuharibia. Hebu tufungueni macho. Game za William Ruto ni game chafu, ni za kutumiana. Mara ya mwisho wabunge wetu tuliwawarn. I remember on 24th of June, I was telling you that do not attempt to pass that bill. Mlituona sisi ni mafala. Hata kwa hii motion ya Rigathi Gachagua tunataka mchague, muipitishe one by one, and we will punish you one by one. You cannot make decision of 55 million Kenyans kwa sababu ya tumbo zenu. Na mimi nataka kuwauliza hao wabunge, saa hizi mmejazana parliament, mna impeach Gachagua. Ile wakati tuna discuss mambo ya health, mnakuanga wapi? Tukidiscuss mambo ya loan za watoto wa shule, mnakuanga wapi? Sisi tukienda kuandamana ati watu waache kubomolewa Mathare, mnakuanga wapi? Why don't you discuss bills that help Kenyans in that parliament? Ni nini ambayo hiyo inafanya ile time Rigathi Gachagua anakuwa impeached, kila mtu anasoma? Watu wengine kama huyu MP wa Kibwezi West, hii takataka hii sijawahi iona. Huyo ni mtu sijawahi ona bunge, sijawahi sikia speech yake, sijawahi sikia akitetea watu wao. Kwao hakuna maji, hakuna njia, watu wanakuliwa na nyoka, watu wako na nyumba za matope, alafu takataka ya mtu inasimama parliament. Motion ile mbele sana ni kulead ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Kwanza niseme sisi kama watoto wa Mlima Kenya wenye ambao tulichagua Raila Amolo Odinga, si ati tunachukia Rigathi Gachagua. Adui yetu ni William Ruto. Mimi William Ruto, mimi nikikuona roho yangu inachafuka. Everywhere you go I cannot vote you. Hata ukuje na chama inaitwa Yesu, I can't take to you. Hata ukuje William Ruto na chama inaitwa Yesu, mimi siwezi. Mimi Brenda Kangai, I can't elect you. And I want to tell you, Mr. President William Ruto, usikuje kutenganisha Mlima Kenya. We have done a lot of civic education to our parents. Tukawaambia wewe ni mkorofi, wewe uko na njaa ya uongozi, unataka uchukue Viongozi watumie. Leo hii unataka kututenganisha. Ukimaliza kutenganisha unataka kutupiganisha na Wakamba. Mbona hiyo Kimani Kimanogo haikupitisha, haikupeleka hiyo bill? Mbona mkapatia mtu wa Ukambani, mlete vita kati ya watu wa Mount Kenya na watu wa Ukambani? Sisi Wakamba we are very sorry, hatuwezi wachukia kwa sababu ya takataka ya mtu. Hiyo tukienda kudonate Ruto mali tunamdonate, hata yeye yako kwa hiyo package. Hata hiyo takataka iko kwa hiyo package. And this country, let me tell you voters, when you go to the ballot paper, make sure that the decision that you make there, it will count for the next 5 years. Kama utaongezwa juu ya 200, uende usimame uchague mtu, be warned that kuna miaka 5 ya kuteseka. Utakula 200, uteseke miaka 5.